Zangu ninawashukuru sana, tuchape kazi, lakini pia tuzingatie swala la amani. Mkoa wa Pwani siku za nyuma ulikuwa haujatulia sana, na wale wabaya tulikuwa tunawajua. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wananchi wa Pwani pamoja na Wasoga, tuzingatie amani yetu. Mahali palipo na amani pana maendeleo. Hapa tusingekuwa na amani, tusingeweza kupata hata hizi fedha za kuchangia. Leo zimepatikana milioni 68. Hii ni kwa sababu hapa ni pa amani. Kwa sababu contractors, ninatoa maagizo kwa waziri wa ujenzi na uchukuzi pamoja na mkurugenzi wa TRC wawalipe certificate zao subcontractors wote. Mfuatilie, hawawezi wakawa wanafanya kazi halafu hawalipwi. Ninafahamu certificate za main contractor analipwa, kwa hiyo na subcontractors nao walipwe. Ninaomba tutunze huu mradi, mradi ni muhimu kwa ajili ya maendeleo yetu. Tutunze amani yetu, tuchape kazi, kwa sababu tunahitaji mazao zaidi, tunahitaji kujitegemea zaidi. Masuala mengine ya changamoto tumeanza na hili, mengine tutayamaliza. Nataka niwahakikishie ndugu zangu Wasoga, ninawashukuru sana, Mungu awajalie sana. Muunde hiyo kamati ya shule, viongozi wa CCM, mwenyekiti yupo, mkahakikishe hiyo shule inamalizika. Kwa makandarasi na subcontractors na consultant, thank you very much for the good job. I'm wishing you all the best, and it's my hope that this project is going to be accomplished probably before time. We need this project for the development of the country. It is a very big project, but we really need it now. But I have seen the progress. The progress is fine. It shows a good picture. And I think that I will have a nice time to discuss with His Excellency President of Turkey, my brother and my friend, to tell him the progress of the contractor from his country. But make sure that you finish the contract with the quality, but maintaining the time, if possible, before time. I will join you during the opening ceremony. Thank you very much. Ndugu zangu, asanteni wa Tanzania. Haya ni mafanikio yenu, na hii ndiyo Tanzania mpya tunayotaka kuijenga, Tanzania yenye maendeleo. Siku zote tunasema Tanzania ni tajiri. Huu ni ushahidi. Ambao hawaamini waje waangalie hapa. Tumeanza na hili, tunatengeneza Stiegler's Gorge kwa ajili ya umeme zaidi ya megawatts 2115. Tumeanzisha Nyerere National Park, tunajenga mahospitali, tunajenga mashule, tutaendelea kuitengeneza Tanzania. Nataka siku moja mtu anapoteremka Tanzania ajue ni kama ameteremka Ulaya. Hili nawahakikishia. Inawezekana wengine wakasema ni ndoto za mchana. Mimi siotagi mchana, usiku huwa naota. Nataka kuwahakikishia Tanzania mpya inakuja. Na ndio maana tunanua madege, tunafanya nini? Yanawezekana. Kikubwa tusimame pamoja, tuchape kazi, hakuna vya bure, tutafanikiwa. Lakini pia tumtangulize Mungu wetu. Palipo na Mungu kila kitu kinafanikiwa. Na Mungu ametuokoa katika mambo yote. Ametuokoa corona, ametuokoa nini, ataendelea kutusimamia. Kwa chama changu cha Mapinduzi, tuendelee kushikamana kwa ajili ya kutengeneza uongozi ulio bora kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. CCM oye! Ndugu zangu viongozi wa Pwani, ninawashukuru mpaka sasa hivi miradi hii kusimama bila migogoro ni kwa sababu pia ya uongozi wenu na kusimamia ulinzi na usalama. Tuendelee kusimama kwa pamoja, tuwe ndugu, tusibaguane kwa sababu ya makabila, dini au itikadi. Sisi wote ni wamoja. Tuzingatie amani yetu. Hili swala la ardhi, hatuwezi tukawa na mapori ambayo hayalimwi. Mwekezaji yoyote anapochukua pori ni lazima aliendeleze, na hiyo ndiyo sheria ya nchi. Huwezi ukachukua kila mahali una mashamba, una mashamba halafu huwezi ukayaendeleza.
Kwa hiyo huyo mwenye shamba alilonalo mimi simjui, lakini mumfikishie huo ujumbe, na kwamba wananchi wa Soga wanahitaji ardhi kwa ajili ya kulima. Na mimi najua watani zangu siku hizi sio wavivu, wanachapa kazi. Kwa hiyo hili changamoto nimelichukua, mliachie, tutalishughulikia. Mungu ibariki Soga, Mungu bariki mradi huu mkubwa wa ujenzi wa reli. Mungu wabariki Watanzania wote, na Mungu wabariki wale wote wanaoshughulika na mradi huu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumpigie makofi. Bendera juu kina mama, vigelegele. Haya, tuna imani na Magufuli. Ah, oya, oya. Tuna imani. Asante sana.
Nazipunguza tu.
Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi achoki, anayepinga nani? Ametuvusha vikwazo, wewe na mimi, ona nchi
Makandarasi, iteni makandarasi waje wapige picha.
Kengele imeanza kutangaza.
Nani? Ndio kengele ya kandarasi waje kupiga picha.
Yaki, oye.
Oye!
Contractor and the subcontractor and the consultants, oye.
Oye! Naambia na subcontractors kama wako hapa jirani, tafadhali njooni muungane kwenye hiyo picha. Wakati huo nawashukuru sana wakandarasi, asanteni sana. Thank you so much, contractors. You may proceed to another timetable. Sorry, thank you. Na naomba viongozi wa CCM, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tusogee tu na upande ule wa kulia. Viongozi wa mkoa wa Pwani, naomba tusogee tu jirani. Tubalance picha viongozi wa CCM, wengine wa upande wa kule wa kulia. Changamkeni basi, mko wachache mbona? Asante. Naomba viongozi wa mkoa wa Pwani tusogee. Asante. Pwani oye! Pwani safi! Asante, nawashukuru sana viongozi wa mkoa wa Pwani. Naomba sasa viongozi wa mkoa wa Pwani, nawashukuru sana viongozi wa CCM, viongozi wa mkoa wa Pwani, tafadhali naomba tuungane, kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakurugenzi waliopo hapa, tuungane. Asante, karibuni, karibuni. Wakati huo naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tusogee. Pwani oye! Pwani oye! Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, hapo tumekamilisha. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wametangulia kwenye ratiba inayofuata. DJ, siku nyingine kuna ufunguzi, msijali.
Haya, asante. Asante
Haya, TRC mmekubaliwa, njooni chapchapu mje mpige picha.
Haya, Mheshimiwa Rais anasema TRC, picha yenu hiyo. Wana TRC wote sasa kazi kwenu hapo.
TRC, haya, changamkeni. Sogeni wengine upande wa kulia kule, tuchangamke, tuchangamke. Changamke na tuokoe muda tafadhali.
Rudi nyuma Waidengo, rudi nyuma. Let's go back for Waidengo. Let's go back for Waidengo.
Haya. TRC oye! TRC safi! Wataweza kweli? Asante sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, haya ni maelezo kwa maana ya ujenzi wetu. Ukiangalia sehemu ya kwanza hii inaelezea Mheshimiwa Rais, ukiangalia sehemu ya kwanza hii inaelezea reli ya aina tunayojenga kilomita 300 na mgawanyiko wake huo station 6.
Hii ni station moja wapo katika sita. Tuna station ya Dar es Salaam, inakuja Pugu, inakuja Soga, inaenda Ruvu, then Ngerengere, tunamalizia na Morogoro. Na Mheshimiwa Rais, station hii itakuwa na uwezo wa kuchukua watu 80 kwa mkupuo, maana yake wanaoingia na kutoka. Lakini vile vile station hii kazi yake nyingine, tuna track nyingine kwa upande ambao tutapanda, kuna nyingine tena tumejenga, kuna double track. Kwa maana nyingine ni kwamba hapa ni sehemu ya kupishania treni. Zinapokuwa inaweza treni ya mizigo zinapishania hapa. Treni ya Ruvu na treni ya Ngerengere zina facility ya mizigo, zina huduma za mizigo. Kwa hiyo tutakuwa na mizigo pale Ruvu ni kwa sababu ya mboga mboga, lakini vile vile kwa Ngerengere kwa sababu ya mizigo kuna ukulima pale. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile tuna marshalling ambayo iko Kwala, na yenyewe itakuwa ni kwa sababu ya kuunganisha treni zote. Mheshimiwa Rais, hapa wanatoa sehemu tu ya standard zilizojenga hapo ni standard gauge, lakini kuna vitu ni tonnage, axle 35, lakini hapa ni progress ulipofikia kwa mwezi wa Mei. Ukiangalia hapa Mheshimiwa Rais, hii ndio overall progress, lakini kwa Mei mpaka sasa hivi mpaka jana tuko 82%. Kwa hiyo tumeshavuka hapo. Mheshimiwa Rais, hapa inaonekana namna ya mgawanyo wa kazi. Ukiangalia expert hapa ni 50 kwa 50. Kwa hiyo maengineer wetu na technician na Waturuki tuko 50 kwa 50. Ni kitu ambacho kimewashangaza sana. Nchi nyingi hata 10% hawafiki walivyotuambia wenyewe. Kwa hiyo wameshangaa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwa maana ya loko sasa, Watanzania kwa 90% na expert ni 10% tu. Kwa hiyo wenyewe tunaendelea vizuri sana Mheshimiwa Rais. Hawa tunaozungumza hawa hapa ni wale ambao wanafanya kazi moja kwa moja. Ukijumuisha na subcontractor tuko karibia watu 8,000 kwa kipande hiki peke yake. Mheshimiwa Rais, hapa kuna station ya Dar es Salaam ambayo najua nitaelezea kwa kesho kwa vizuri zaidi, lakini hapo wanaelezea hapa ni Pugu. Katika kati ndefu zaidi kwenda chini, mita 70 kwenda chini, iko maeneo ya Pugu. Na hii unaona ni retaining wall kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna mmomonyoko ambao unaweza kuziba reli yetu. Mheshimiwa Rais, hapa tuko Soga, hii hapa ndio tuko hapa ndani. Kwa ndio station ya Soga, lakini sehemu zingine wanaonyesha namna tunavyotandika reli. Mheshimiwa Rais, ni vyema ukajua katika hapa tuna, ukiacha kuna huduma za jamii. Hiki hapa ni kituo cha polisi na kuna seli mle ndani. Seli mbili za wanawake na wanaume. Kwa hiyo tutakuwa na huduma za ulinzi. Lakini hii hapa itakuwa ni mgahawa au restaurant. Kwa hapa kwa wafanyabiashara wa Tanzania watakuja kupewa kufanya biashara. Hii itakuwa ni lounge. Hii sehemu yote hapa, lakini tiketi zitachukuliwa pale. Ukiingia mle kwa ndani kule kuna ofisi mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais, ukishachukua sasa tiketi hapa, hapo una swap electronic. Sio tena mambo ya kusema kwamba si chola chola nini hapa, unaweka tiketi tungeweza kuonyesha, lakini una swap hapo unaingia. Watakao kuwa huku kwenye platform hii ni watu wenye tiketi, wengine huku hapa. Ndio Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante sana. Amina, amina, asante sana Mheshimiwa Rais.
Pale nani? Utauliza protocol.
Wakuu wa vyombo, mje mchukue chakula. Mmoja mchukue chakula hizo. Chukueni chakula. Chukua. CDF. Chukua chakula.
Barabara mtu anayojua namna ya kuweka.